Karibu sana ndugu mtazamaji katika channel yangu ya Inframe Jifunze. Kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe hapo chini. Kama wewe ni mgeni, channel hii ni kwa ajili ya kujifunza upigaji picha ama photography kwa lugha ya Kiswahili. Hakikisha umelike na kushare ili kunisaidia video hii kwenda mbali zaidi na watu wengi wapate kujifunza photography kwa lugha ya Kiswahili. Twende moja kwa moja kwenye programu yetu ya Adobe Photoshop. Leo tunaangalia namna ambavyo tunaweza tukaresize picha yetu kwa ajili ya matumizi ya mitandao ya kijamii, hasa Instagram, kwa sababu photographers wengi wanatumia Instagram kwa ajili ya kushare kazi zao. Sasa wengi hawafahamu vipimo sahihi ambavyo unaweza ukatumia kuresize picha yako kwa ajili ya kwenda kule Instagram. Na hii triki ni triki mpya, najua wengi hawajui, lakini ndio triki ambayo naitumia mimi kuupload picha ambayo ina quality Instagram. Twende moja kwa moja. Ndugu mtazamaji, tumeshaingia katika software yetu ya Adobe Photoshop. Bila kupoteza muda, twende kwenye hatua ya kwanza, ambapo hatua ya kwanza uta duplicate layer. Layer zinakaa upande wa kulia mwa software yako kama unavyoona ndugu mtazamaji. Kuduplicate layer utabonyeza Ctrl J and then au Command J kwenye Mac. Kwa hiyo ukishabonyeza Ctrl J, layer yako tayari inakuwa duplicate. Hatua ya pili inayofuata sasa ni kuicrop sasa picha. Unacropuje picha? Picha unabonyeza shortcut ambayo ni C. Ukishabonyeza shortcut C au ukija upande wa tools upande wa kushoto utaona hapa kuna crop tool. Baada ya hapo uta right click kwenye kompyuta yako, utaenda ratio ya 4:5. Kwa sababu gani ratio ya 4:5? Kwa hiyo tutafuata vipimo ambavyo Instagram wenyewe wameviweka na vyenyewe vitakuwa vinatuongoza, lakini kuna hatua ambayo itakuwa inafuata yenyewe ndo tutaseti picha yetu iwe na ubora wa kiasi gani. Kwa hiyo tumesha click C ambayo ni crop tool. Baada ya hapo tuta right click, tutabonyeza 4 ratio ya 4:5 au 8:10 kama ilivyoandikwa ndugu mtazamaji unavyoona hapa. Baada ya hapo tuta balance, tuta move kasa yetu kubalance picha yetu tuicrop kwa namna gani. Sasa hapa ni preference yako wewe mwenyewe binafsi, namna ambavyo wewe unataka picha yako icrop. Sasa mimi hapa nitaicrop namna hii nikizingatia composition. Nishamaliza, nitabonyeza enter. Picha yangu hapa tayari inakuwa iko cropped. Hatua sasa inayofuata ambayo ni hatua muhimu zaidi ni hatua ambayo tutaseti urefu na upana ambao Instagram wenyewe wametupa. Sasa hapa ndio kuna trick ile ambayo niliokuambia mwanzo. Instagram wenyewe wametupa urefu wa 1350 kwa 1080. Sasa ili uongeze quality ya picha yako, mimi huwa natumia urefu wa 2500 na upana wa 2000. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivyo ndo vipimo ambavyo mimi navitumia kuifanya picha isipoteze quality au isipungue pixel, isipungue ubora. Ili kuseti urefu na upana, tutaenda image, tutaenda image size, itatokea hii, au shortcut yake utabonyeza Control Alt I. Kwenye Mac utabonyeza Command Alt I. Baada ya hapo utaseti vipimo vyako, upana wako utaweka hapa ni 2000, utaona kabisa yenyewe inajiseti. Umeona height imeshajiandika 2500. Hakikisha hii hapa toggle iko on. Ikiwa on ndo ukiseti hapa 2000 inajiseti yenyewe 2500. Tip ya nyongeza ni kwamba unaweza ukaisave hii kama custom preset, ama unaweza ukaiseti size ili baadaye unapokuja kufanya marekebisho kama haya utakuwa unabonyeza tu. Sasa unafanyaje? Utaenda hapa kwenye fit to, utasema save preset. Mimi hapa nishai save, unaweza ukaisave hapa preset, itakupeleka moja kwa moja huku kwenye sehemu ya kusave, utaipa jina wewe mwenyewe unavyojua. Kwa mfano kama mimi nimeipa 2000 px. Baada ya hapo utabonyeza okay. Kubonyeza okay, picha yako itajiresize. Picha yetu inakuwa tayari ipo kwa ajili ya kwenda Instagram, na ninakuhakikishia kabisa 100% hii picha ukiposti Instagram kwa vipimo hivi ambavyo mimi nimekuelekeza, ni picha yako itakuwa na ubora na quality ambayo photographers wengine watakuuliza kwa nini unafanyaje fanyaje picha zako ukiposti zinakuwa na ubora. Ndugu mtazamaji, katika somo lijalo nitakuelekeza, nitakupa tips, nitakupa maujanja ambavyo unaweza kuexport picha yako na ikawa na quality na ubora. Asante sana. Kama wewe ni mgeni na kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe. Usisahau kulike na kubonyeza notification bell au hicho kikengele hapo chini, ili kila ninapo upload picha hapa kesho utakuwa wewe wa kwanza unapata notification. Asante sana, baki salama.